Naitwa Apostle Johannes John, karibu Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe mwanaume uliyezaa naye akikataa kukuoa, fanya haya 9 haraka. Mwanaume uliyezaa naye akikataa kukuoa, fanya haya 9 haraka. Kwanza, mwachie uhuru 100%. Nikiwa na maana gani? Mtu yeyote ambaye hakutaki, hakuthamini, hakupendi, wewe msikilize kwanza, mtendee kile anachokihitaji. Ukiwa unamwachia uhuru, ina maana msitishie mawasiliano, uwe tayari kutombugudhi, kutomsumbua, kutomfuatilia wala kutomuonesha kwamba unamhitaji kupitiliza. Lakini kitu cha pili, usimlazimishe amlee mtoto. Usimlazimishe amlee wala kumhudumia mtoto. Cha tatu, mtoto usimtenge na kumtenga na baba. Nikiwa na maana gani? Usimpachike maneno ya kumchonganisha baba na mtoto, sababu mtoto yeye hahusiki kwenye ugomvi wenu, hahusiki kwenye mambo yenu ya ajabu. Yeye mtoto ni baraka tu. Unachohitaji ni kumlea kwenye misingi ili baraka zije zimwandame, kwa sababu baraka huwa zinatoka pande mbili, baba na mama. Lakini kitu cha nne, tafuta cha kufanya rafiki yangu. Kama bado ni tegemezi na unamtegemea, atazidi kukusumbua na hatoweza kukuhudumia. Watu wengi leo wameumia, wameteseka kwa sababu baada ya kuzalishwa wametelekezwa. Unachohitaji ni kujua. Unapojua ukweli, basi hutosumbuka. Maisha ya watu wengi duniani leo wanaumia, wanateseka, wanahangaika, hawapati matokeo kwa sababu wanaishi kwa hofu na mashaka. Leo anza kuamini, anza kutembea kwenye uhakika, anza haraka sana kuwa na kitu cha kufanya. Ni biashara, tafuta, anza kuanza kushona cherehani, anzisha biashara, tafuta kazi au tafuta kitu cha kufanya uingize kipato cha kuweza kukulea na kulea watoto wako. Lakini tano, samehe, achilia, pona maumivu ya mapenzi. Samehe, achilia na pona. Tuna kitabu cha jinsi ya kupona maumivu ya mapenzi kirahisi, lakini pia tafuta video zinazoonyesha namna ya kupona maumivu ya mapenzi kirahisi, zitaweza kukuongoza namna ya kupona kirahisi. Lakini sita, usimlazimishe akuoe, mpe uhuru yeye mwenyewe aamue, kwa sababu si kila uliyelala naye ukazini naye mkapata watoto kwamba atakuoa. Hapana, kuolewa ni kitu kimoja na kupata ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo sasa unachotakiwa ni kumwachia uhuru na kufata kanuni ambazo huwa anazifundisha zitakazoweza kukusaidia ili uweze kumbadilisha moyo. Saba, asipofanya, unaona, asipofanya au asipobadilika au asipokuoa, olewa kwa mtu mwingine. Lakini kuja kuolewa kwa mtu mwingine, hakikisha mtoto ameshakuwa, hakikisha umeshapona kabisa maumivu ya mapenzi. 9, 8, zingatia kanuni za uchumba. Sasa ili uweze kupata mchumba, zingatia kanuni nimezifundisha. Angalia video ya kanuni za kupata mchumba kirahisi, wewe dada. Lakini pia unaweza upate kitabu chetu au vitabu vyetu na ushauri, tukuelekeze kwa undani ili upate matokeo ya haraka. Lakini 9 na mwisho, mtangulize Mungu, kwani yeye ataweza kutengeneza njia na kukupa mchumba mwingine sahihi kirahisi. Watu wengi duniani tunataka tutumie akili zetu wenyewe, ndio maana siku zote mapenzi yamekuwa yakituhangaisha, yakitusumbua, yakituumiza na yakituharibia focus. Leo chukua hatua rafiki yangu, na kupa uhakika maisha yako hapa duniani unaweza kupata chochote kirahisi. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.